Ametupa akili ya kuwaza na kutafakari. Ametuwezesha kutafakari mbinu za kukabiliana na wizi wa kura wa Chama cha Mapinduzi. Tumeshajua wanaibaje kura. Yamekuwa yakifanyika mambo ambayo hatujawahi kuyawaza katika historia ya siasa za kiuchaguzi katika nchi yetu. Hatujawahi kuona kura bandia ambazo zimeshapigwa zinaingizwa kwenye vituo vya kupigia kura na askari wetu wa polisi. Tumeona kwa mara ya kwanza kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Tumepata mbinu za kukabiliana na hawa polisi watakaobeba kura bandia. Tunajua huwa wanazuia mawakala wa vyama vya upinzani kuingia kwenye vituo vya kupigia kura ili kura zianze kupigwa pakiwa hakuna mawakala wa vyama vya upinzani, waingize kura nyingi za CCM. Tumeshapata mbinu za kukabiliana na wasimamizi wa uchaguzi wasaidizi ambao watathubutu kuzuia wakala wa ACT Wazalendo kuingia kwenye kituo cha kupigia kura. Tumeshapata mbinu. Tunajua huwa mkishapiga kura zikahesabiwa, ile karatasi ya matokeo ambayo sheria kanuni zinataka ibandikwe nje ya kituo cha kupigia kura, wasimamizi wasaidizi huwa hawawapi mawakala karatasi za matokeo. Tumeshapata mbinu za kuhakikisha ya kwamba wakala yeyote wa ACT Wazalendo atapata nakala ya matokeo kwenye kituo alichosimamia. Ukikanyagwa na nyoka mara moja, mara ya pili, hata ukiguswa na jani si unaruka? Sasa sisi tumekanyagwa mara tatu, tukikanyagwa mara nne ni uzembe wetu. Sisi tunajua huyu Mtutura, liwe jua liwe mvua, iwe mvua, kwa kura zenu nyinyi, huyu ndiye mbunge wa Tunduru Kusini. Tumeamua uwanja wa Mapambano utakuwa ni kituo cha kupigia kura na kituo kitakuwa uwanja kweli wa mapambano.